Polisi wamekanusha kwamba wameshindwa kudhibiti hali katika eneo hilo la Matungu lililokumbwa na visa vya mauaji. Kamishna wa eneo la Magharibi Anne Ngetich amewatetea polisi akisema kwamba mikakati kabambe imewekwa kukabiliana na makundi ya uhalifu.
Kufikia sasa watu 15 wametiwa nguvuni huku wakuu wa vijiji, nyumba kumi na wadau wengine wakilalamikia kutengwa katika operesheni. Zakias Mwasame anaarifu zaidi.
Baada ya mkutano wa takriban siku nzima na wakuu wa usalama Matungu, kamishna wa Magharibi Anne Ngetich aliibuka na kutoa taarifa. Ngetich amesema polisi wamepiga hatua kubwa, kwani tayari washukiwa 15 wametiwa nguvuni kuhusiana na uvamizi ambao umesababisha vifo na majeraha Matungu.
Yeah, 15 suspects, and some of them were even appearing in court today. All I can say in as far as the operation is concerned, apprehension of criminals, is that there is progress and we are making headway. We are actually expecting some breakthroughs.
Kwa huyo pia ametangaza kuhamishwa kwa maafisa ambao wamehudumu kwa muda mrefu hapa Matungu.
Wale maofisa ambao wamekaa wamedumu sana kwa hii region and especially katika hii county, tayari tumetayarisha majina yao na tunangojea tu marching orders, watakuwa replaced.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya mvulana wa miaka 7 kutoka kijiji cha Panyakoo kuuawa kinyama na watu wasiojulikana. Baadhi ya wakuu wa nyumba kumi na hata wakuu wa vijiji wanalalamikia kwamba hawajahusishwa kwa njia yoyote ile katika mchakato wa kukitegua kitendawili cha ukosefu wa usalama Matungu.
Raia sisi, ingelikuwa serikali inatuhusisha sisi raia, tungelikuwa tunaona kwamba haya maneno yangeliisha, kwa sababu askari ametoka kule Nairobi ama ametoka Naivasha, amekuja amevaa suti. Hata atapoingia hapa sokoni wananchi, watu wote watamkimbia.
Watu wazima ambao wanapiga kura ni zaidi ya 40,000 na polisi wenye wako hapa wapiti 25 na wanalinda watu 48,000. Ukiangalia upana kutoka Torofu na mpaka kufikia Munami, hao watu 24 wanaweza linda.
Na kwa hivyo tumekuwa tukiwahusisha, lakini kidogo ripoti ni kwamba baadhi yao they've not been cooperating. Wananchi wanauoga na tuna appeal kwao kwamba waache kuwa na uoga.
Zakius Mwasame, NTV, Kakamega.